Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darasa leo nitapenda kuelezea kitu kimoja tu ambacho watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza na hawapati majibu, kwamba kwa nini sisi ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam tumefanywa kuwa ni umma bora. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwenye Qur'an al-Karim, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kutuambia sisi wanadamu ummati Muhammadi, anasema kwamba kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammadi mmefanywa kuwa ni umma bora. Kitu gani ambacho kimesababisha sisi ummati Muhammadi tuitwe ni umma bora? Ni kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza anasema ta'muruna bil ma'ruf, sababu ya kwanza mnaamrishana mema. Watanhauna 'anil munkar, na sababu ya pili mnakatazana maovu, na sababu ya tatu watu'minuna billah, mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hizi sababu tatu hizi ndizo zilizosababisha sisi ummati Muhammadi tukaitwa umma bora. Kuntum khaira umma, nyinyi ummati Muhammad mmefanywa kuwa ni umma bora kwa sababu ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kwa sababu jambo la kwanza mnaamrishana mema, lakini la pili pia mnakatazana maovu, na jambo la tatu mnamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya mambo matatu ndio mambo ambayo yamesababisha sisi ummati Muhammadi tuitwe umma bora. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika jambo la kuamrisha mema, akasema waltakum minkum umma, na litoke kundi miongoni mwenu, yad'una ila alkhair, kundi hilo liende likalinganie mambo ya khairi. Kwa sababu kubwa ambayo sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyosababisha kama sisi tukaitwa umma bora, kwa sababu kwamba tunaamrishana mema na tunakatazana maovu na tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akasema waltakum minkum umma, litoke kundi miongoni mwenu, yad'una ila alkhair, kundi hilo liende likalinganie mambo ya khairi. Unaweza kulingania kwa njia nyingi sana, kwa njia yote ambayo unaijua wewe, ili mradi neno la Allah subhanahu wa ta'ala lifike. Kwa sababu hizi tatu ndizo sababu ambazo tulizoitwa sisi ummati Muhammadi kwamba ni umma bora. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atufufue siku ya Kiyama hali ya kuwa tupo katika umma bora, na pia Allah atufishe hali ya kuwa tupo katika umma bora. Haya ndio ya leo ambayo yamepatikana katika Qur'an al-Karim kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tukutane tena katika vipindi vinavyokuja hapo mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.